Nataka kuchukua nafasi hii niwaambie kina mama katika nchi ya Kenya na hasa sana kina mama kutoka Kilifi County. Mimi kama kiongozi ambaye nilikuwa wa kwanza kuserve katika position ya women representative Kilifi County, na hivi sasa watu wako katika mchakato wa kusema eti wanataka kuibadilisha kufanya mabadiliko ya katiba. Lakini mimi kitu ambacho kinanishangaza, ambacho kilinishangaza sana juzi, ni kwamba kuna kiongozi ambaye amekaa katika hiyo position saa hizi kama women rep wa Kilifi County. Kuna mwingine ambaye anataka hiyo kiti ya women representative, lakini wao walikuwa mstari wa mbele kuenda kuweka signatures hiyo nafasi iondolewe. Sasa swali ni hawa kina mama ambao ni viongozi hivi sasa wanaelewa chenye wanataka ama wanaelewa chenye kile kiti ambacho wamekikalia kinamaanisha nini kwa kina mama wa Kilifi County? Kwa hivyo mimi kile nataka niseme ni kwamba unaenda kuweka signature wakati wewe unatafuta hiyo kiti, hiyo kiti iondolewe. Unaenda kuweka signature wakati hiyo kiti wewe umekalia, yani unajifuta kazi wewe mwenyewe ama unajifuta kuhudumia wananchi wako wewe mwenyewe kupitia hiyo position. Swali ni je, hawa kina mama wanajua chenye wanafanya ama wanajua chenye kile kiti wanakitafuta kina maana gani, ama hawaelewi chochote? Ndio maana mtu anaenda kuweka signature hiyo kiti iondolewe, because it is so I mean, yani ni kitu inachekesha. Mimi nashangaa, nashangaa, nashangaa. Kwa hivyo kina mama, kama hamujui what is going on in this country, please tafuteni wenye wanaelewa wawaeleze what is going on, because women representative, mimi nimesema siwezi kukubali itoke National Assembly, kwa sababu hapo ndio angalau kuna pesa zile chache za kina mama zinaweza kuwasaidia. Kwa hivyo sisi kina mama tuna kazi nyingi ndani ya National Assembly more than kule ambapo mnapelekwa kwenye hakutawasaidia na hawatasaidia kina mama vile mnafikiria. Kwa hivyo kina mama, rudini mjue ya kwamba what we have right now is guaranteed in the constitution, na ile ambayo mnatafuta ni karatasi tu, bado zinatembea na hatujui ni wapi kutaangukiwa. But shika kile ulichonacho. Hata Biblia inakwambia ushike sana chenye uko nacho. Already we have that position guaranteed in the constitution.